Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati nakuja Kimu, sikudanganya. Ndiko nimesema tu nimekuja na kimilioni changu nikitunze. Lakini hufika kwa stories nilizosikia mambo yamekuwa tofauti. Kimu kesho sijui kwa utampigia Ustale, Don Mendez wakupeleke kwa Makakila ukachukue gari na familia yako sasa mwanzo kutembea na gari. Na nashukuru. Na gari sio tu imetoka mikononi mwangu. Sisi wote tulikuwepo hapa pamoja na nyinyi, kwa sababu nyinyi mnasapoti, kazi imeenda, tumepata visho. Kwa hiyo gari sisi wote tumewazawadia familia hii, iwe wakipita basi na mtoto mashallah kama akija waitumie hiyo watukumbuke, si ndio? Angalizo, angalizo, gari sizidi milioni 10. Bwana Kimu, angalizo. Yeah, asanteni sana. Mimi nafikiri sisi tuache tuimbe sasa hivi, tunaongea sana. Tuanzeni tuimbe tu.
Karibu Mbosso Khan.
All right.
Ladies and gentlemen, Wasafi.
Boni Fumbwe.
Ndani mashamsham mtoto kanikabili hadi na kamka 12 alfajiri kanishamvesha nyota mapenzi kanjaza kanchota na kutandalisha unahatarisha punguza osema nimekusahau kidogo angalau penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina na ndo uwezo wangu ulipoishia kula yangu ya kupapasia mimi sina gari. Oh. Okay, nateke wote, nateke wote, natekezo, nateke, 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 natekezo, nateke, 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 nateke. Mimi watu wote tuje kucheza saizi. Wote tuko miguu tucheze. Niko salama.
Mziki sasa hivi unakuwa katika positive way, kana kwamba mpaka leo watu wanafunga na ndoa kabisa. Hongereni sana. Na pia wakati nakuja, unajua ukienda katika shughuli lazima ujiandae zawadi. Lakini sasa unaniambia hivyo, umefanya zawadi yangu tena niifikirie mara mbili, yani niongeze sasa itatoa kitu gani?
Hebu weka pause kidogo, weka pause. Can you repeat that? Eh?
Nasema kwamba ukienda katika shughuli yoyote, unajua ni vyema lazima uende na kazawadi.
Aha.
Sasa zawadi nilokuja nayo mwanzo umefanya tena baada ya kuniambia hivyo, imefanya niwaze mara mbili mbili, kwa sababu ukiacha tu Kimi mwanafamilia na Shemlaki ni mwanafamilia, lakini ulivyoniambia kwa hiyo imekuwa kuna familia alafu kuna Wasafi ndani yake, imekuwa vitu viwili ujue hapo.
Oh yes, oh yes.
Na watu ambao wamekutana katika kusupport kazi zetu sisi vijana wenzao. Nafikiri wanipa changamoto ya zawadi hapo. Hebu acha tuombe Mungu muda wa zawadi ufike.
Umetisha sana Diamond, umetisha sana. Pamoja na zawadi nyingi ambazo unapenda kutoa, mimi siwezi hata kufungua kamba za viatu vyako. Baadaye I'll give you a special special time. I want you to think about it. Lakini kama una kavoko kidogo unataka kuwapa kama penzi ka live, yani wajisikie kwamba ile Wasafi imeingia mpaka ndani, eh? Kavoko ka live kimoja hapo kwa ajili. Naomba
Kiukweli nawapongeza sana, mnafanya mimi na watu wote ambao, kwa sababu sisi tunafanya tunawakilisheni nyinyi. Tunachokifanya sisi, tukikosea nyinyi ndugu zetu mnakula matusi, tukipatia mnakuwa mnasifiwa. Kwa hiyo licha ya hivyo na nyinyi mnatufasi, tunakuwa proud kwa muungano wenu mliokuwa nao. Na mimi nawaambia, mnapokuwa mna jambo lolote msisite kuja kulileta. Sisi ni familia. Kunapokuwa kuna jambo, unajua vitu wengine wakati mnakutana katika sehemu ambazo hamtegemei, kama hivyo wamekutana katika group leo hiyo wamefunga ndoa na wanaanza familia. Sisi wote ni watoto wa kimaskini ambao tumeanzia sehemu fulani, na lengo letu sisi tuliungana wote hapa ili kesho na kesho kutwa tusaidiane. Hakuna mtu ambaye tajiri, hakuna mtu ambaye anauza pana, lakini tunaamini kupitia muungano wetu tunaweza kukwamuana wenyewe kwa wenyewe. So kunapokuwa kuna shida msisite, lifikishe. Namba yangu mimi sometime inakuwa busy, kuna Bustale, kuna Mkubwa Fella, kuna Don Mendez. Mcheki mtu wote, na kama wazo tunaweza kulifanya tunalifanya. Wakati nakuja Kimu, sikudanganya. Nilikuwa nimesema tu nimekuja na kimilioni changu nikitunze. Lakini ilipofika kwa stories nilizosikia mambo yamekuwa tofauti. Kimu kesho sijui kama utampigia Bustale, Don Mendez wakupeleke kwa Makakila ukachukue gari na familia yako sasa mwanzo tukaanza nyumbani. Na nashukuru. Na gari sio tu imetoka mikononi mwangu. Sisi wote tulikuwepo hapa pamoja na nyinyi, kwa sababu nyinyi mmesapoti, kazi imeenda, tumepata visho. Kwa hiyo gari sisi wote tumewazawadia familia hii, iwe wakipita basi na mtoto mashallah kama akija waitumie hiyo watukumbuke, si ndio? Angalizo, angalizo, gari sizidi milioni 10. Bwana Kimu, angalizo. Yeah, asanteni sana. Mimi nafikiri sisi tuache tuimbe sasa hivi, tunaongea sana. Tuanzeni tuimbe tu.
karibu Mbosso Khan.
All right.
Ladies and gentlemen, Wasafi.
Beni Fubwe ndani mashamsham, mtoto kanikabili hadi na kamka 12 alfajiri, na nishamvesha nyota mapenzi kanjaza kanchota na kutadhalisha unahatarisha punguza osema nimekusahau kidogo angalau penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu ulipoishia, kula yangu ya kupapasia, mimi sina gari. Oh. Hey, okay, na teke wote.
Nateke wote, nadekezwa, nadeke, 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 nadekezwa, nadeke, nadeke, nadeke. Mimi naomba watu wote tuje kucheza sasa hizi. Wote tuko miguu tucheze. Niko salama.
Usisahau kusubscribe, kulike